Kwenye hii video nitaenda kuelekeza jinsi ya kutumia application ya Bitdefender Security ambayo utaweza kusecure simu yako na kuifanya iwe na ulinzi. Hii itakusaidia mfano mtu akikutumia link ambayo inahitaji kuhack au kuchukua taarifa zako, hii application itakupa notification. Kwa kitu cha kwanza, hii application ukienda Play Store kuidownload utahitajika ulipie, ila kama unahitaji ambayo ishakuwa cracked na ambayo ni free unlimited, utahitajika ujoin channel ya Telegram hapo ili uweze kuipata. Kwa tutaifungua hapa. Hatua ya kwanza utakuja hii sehemu yenye box hapo, utaweka tiki, then uta click continue. Baada hapo tunaenda ku create account. Ya, kwa kuwa tuna account, unaweza ukaja hapa kwenye create one, kama mimi hapa nitatumia Google direct. Nitachagua account. Haya, mimi hapa nitakuja hapa kwenye create one kwa sina account. Baada ya kujaza taarifa zako utabonyeza create account. Haya, itafunguka kama hivi. Ikiwa umeenda kudownload Play Store, hautakuta kitu kama hiki hapa, utakuta umepewa plan ambazo unatakiwa ulipie. Ila endapo ukaingia kwenye Telegram channel ambayo link ipo kwenye description, utaikuta hii application. Cha kufanya ni direct download pale, kufuata maelekezo jinsi ya kudownload, alafu ukisha download uta install kama kawaida. Ukienda Play Store uweze kukuta imekuja page kama hivi. Then cha kufanya uta click next. Hapo amekwambia activate web protection for safe browsing, allow the accessibility permission in order to have web protection. Kwa hapo unatakiwa uactivate, utabonyeza activate, then utakuja kwenye installed app, utakuja hapo kwenye Bitdefender, utaweka on allow, utarudi back tena, then utakuja is your device clean, let's find out, uta click allow permission pia. Na hapa itaanza kuscan kama hivyo, then tunaanza na hii sehemu ya dashboard. Utaanza hapo kwenye scam alert, unatakiwa pia cha kwanza kabisa uiactivate. Utakuja hii sehemu ya turn on, uta click allow. Utakuja hapa kwenye Bitdefender Security, uta click allow. Na hapa pia kwenye message Itakuwa ina uwezo wa ku track link ambazo labda ulikuwa unatumia kupitia SMS, na yenyewe pia hapo utaallow. Ikishafika hivyo scam alert is on, unaachana nayo. Then na utakuja hapo kwenye chat protection, utaallow pia ili iweze kuscan na chats zote. Kama kuna links, mfano siku hizi kuna link nyingi sana ambazo watu wanatuma na unaweza ukawa hacked, mfano account za WhatsApp hivi. Tunarudi kwenye dashboard, tunakuja amesema activate anti-theft, ni ya muhimu sana. Uta activate hii, itakusaidia hata kama simu ikiibiwa unaweza ukai lock tu mwenyewe kwa kutumia simu ya rafiki yako labda hivi. Utakuja hapa turn on, uta click while using the app, uta click allow. Ikishafunguka hivi location permission, utakuja allow all the time, ili muda wowote ule iwe ina uwezo, hata kama ukiibiwa simu muda wowote uweze kuwa na access nayo. Haya, utakuja hapa. Hii hapa ndio hiyo, mtakiwa uifanye hii iwe admin hapo, ndio utakuja hii sehemu ya activate. Hii itakusaidia hata kama simu ikiibiwa utakuwa una uwezo wa cha kwanza kuamua ufute data zote za kwenye simu mwenyewe, kubadilisha screen lock, monitor screen lock, lock the screen. Hivyo utaamua simu ikishaibiwa tu utakuwa una uwezo wa kuifanya hivi vyote kwa kutumia simu ya mtu mwingine. Kwa hiyo cha kufanya hapo then nakuja activate. Ukisha activate utarudi back. Haya, baada ya kuallow hiyo hapo itafungua kama hivi. Utakuja sehemu ya app lock, itakwambia protect your private apps against unwanted access with app lock. Uta activate, uta click turn on, then Bitdefender security, allow, allow draw over other apps, turn on, utakuja utaiallow, then uta set pin. Hii pin itakusaidia mtu yoyote asiwe na uwezo wa kuiaccess Bitdefender, maana kama atakuwa na uwezo wa kuifikia, maana yake anaweza akazima settings zako zote akafanya simu yako isiwe na security. Kwa hapo uta set pin ambayo una uhakika mtu hawezi ku iaccess. Mfano mimi nita set hiyo. Haya, activate snap photo. Hii hapa itakuwa inachukua picha kwa mtu ambaye anajaribu kuinterfere app zako. Mfano umesha set password kwenye application fulani, yeye akiingia afu akakosea password, itaweza kumpiga picha na itarekodi. Ukija kucheck simu yako unakuta tayari picha yake ipo na unamgundua. Uta click turn on while using the app, then hapo utachagua ni app gani ambayo unataka uifanyie privacy, yani uiprotect. Haya, nitachagua app zangu ambazo sihitaji mtu kuweza ku hizo application, then nitarudi kwenye dashboard. Hapo utakwambia hapa account privacy, validate your personal online accounts. Hapo unaweza ukaangalia akaunti zako, uangalie kama zimehakiwa au vipi, unaweza ukaangalizia hapo, ukaenda kwenye view account. Ila hadi hapa utakuwa settings umezimaliza. Kwa upande wa dashboard, hii sehemu ndio itakuwa una scan app zako zote. Kama kuna app ina virus nini, itakuletea notification. Then hii sehemu ndo utakuwa unaangalia web, maanake inalinda hadi web zako, mfano Chrome, Firefox, web zozote zile. Unaona hapo web protection zone, unakuwa una uwezo wa kuangalia web browser zako na zitakuwa protected against mtu yote ambaye atahitaji kuzitumia bila ruhusa yako. Then kuna hii sehemu ya scam alert, nishaonyesha jinsi ya kuiturn on, na cha mwisho ni kwenye app lock. Hapo utaamua ni app gani uweze kuifanyia security. Hadi hapo ukishafanya hizi settings utakuwa umemaliza. Nachosisitiza, ukienda kudownload Play Store utakuta sehemu za kufanya malipo, uweze kufikia huko kote. Lakini ukitaka free version ambayo imeshakuwa unlocked premium features, join Telegram channel, then application utaikuta. Asanteni kwa kusikiliza, msisahau kusubscribe channel, kushare na kulike. Pia unaweza ukatuma comment kwa kitu chochote ambacho unahitaji nifundishe kwenye channel hii. Asanteni kwa kuangalia mpaka mwisho. Endeleeni kupata updates mpya, updates nyingi zinakuja. Cha msingi tu subscribe channel yetu ya YouTube.